Kutimiza. Kwa wakati unapozidi kuwa na kiu ya kupanda kiroho, ndipo kiwango cha nguvu ya Mungu ndani yako kinapoendelea. Umenielewa? Kiwango cha nguvu, kiwango cha neema, kiwango cha utukufu, kiwango cha uweza wa ajabu ndipo kinapozidi kupanda ndani yako. Yaani kwa kadri unapozidi kuwa na kiu kupanda roho, kiroho, na kiwango cha nguvu ya Mungu kitakuwa kinapanda kila siku. Ila kama una kiu unachagua unakaa hapo hapo. Matokeo yake itafika mahali wokovu na uzoea wa kawaida. Umenielewa? Umenielewa? Matokeo tutakaa na watu ambao hawana ukomavu wa kiroho, hawana kiu ya kupanda kiroho. Kwa hiyo mtu asipokuwa na kiu ya kupanda kiroho, hata umfundishe namna gani, yupo tu. Mwisho wake anasubiria wokovu, mwisho wake anaanguka dhambini, anakufa kwenye wokovu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana kiu ya kupanda kiroho. Mtu mwenye kiu ya kupanda kiroho haachi ibada, haachi mikesha, haachi maombi nyumbani kwake, ana muda, anajisimamia. Kuna saa ingine anaacha chakula, anafunga mwenyewe hata bila kuambiwa na mchungaji. Atamtafuta Mungu, atafunga maombi siku 3, siku 4, siku 20, siku 21. Yaani kusudi anatamani kupanda nini? Nilipojua siri hii, unajua.